Najua ndugu yangu, kuna mambo mengi unayopitia katika maisha yako yanayokufanya ukate tamaa. Ungana na mimi Shadrack ili ufunguliwe kupitia wimbo huu.
Leo nina habari njema kwako wewe ndugu yangu uliyekata tamaa ya kuishi duniani. Leo nina habari njema kwako wewe ndugu yangu uliyekata tamaa ya kuishi duniani. Wewe umefadhaika sana kwa tatizo ulilo nalo, umekata tamaa kuishi kwa magonjwa ulio nayo. Umefadhaika sana kwa tatizo ulilo nalo, umekata tamaa kuishi kwa magonjwa ulio nayo. Pole. Umekimbilia kwa waganga kutafuta msaada, ajabu msaada umekosa na mali zako zimeliwa. Umekimbilia kwa waganga kutafuta msaada, ajabu msaada umekosa na mali zako zimeliwa. Pole.
Pole sana ndugu yangu, najua umehangaika kwa matatizo ulionayo mpaka umekwenda kwa waganga wa kienyeji ili upate msaada, lakini umeshindwa. Ndugu yangu, nasoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43. Nakutana na kisa cha mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Mama alihangaika sana kutafuta msaada, lakini alishindwa. Ila mama alikuwa na ndugu zake, akajua huenda ndugu zangu watanisaidia. Alikuwa na marafiki zake, akajua huenda rafiki zangu watanisaidia. Lakini kulingana na matatizo alionayo, rafiki zake walijitenga na yeye na kumuita najisi. Ndugu zake walikuwa mbali na yeye. Akawaza, nitapataje uponyaji? Mali zangu zimekwisha. Mama akachukua imani akasema, yupo Yesu ambaye anaweza kunitatulia tatizo nililonalo. Mama akaenda kwa Yesu, mama akapata uponyaji. Ndugu yangu, upande wako uliokata tamaa katika maisha yako, Yesu yupo mahali hapa. Nyosha mkono wako, muombe akuguse, tatizo ulilonalo litaondoka. Yamkini ndugu amekukimbia, mke wako amekukimbia, nyosha mkono wako.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote.
Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kukusaidia kwa tatizo ulilonalo. Achana na waganga wa kienyeji, hao wanakudanganya tu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote.
Yesu peke yake, yeye ndiyo yule jana, leo, hata milele.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote.
Hebu muamini, kwa sababu anataka afanye kitu katika maisha yako.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote.
Hebu jipe moyo mkuu, japokuwa ndugu wanaweza wakakukumbuka na kusema uamuzi uliochukua sio sahihi.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote.
Nataka nikwambie kwamba kifo chako utakufa ukiwa peke yako, ndugu hata kuwepo, wala rafiki hata kuwepo, wala mali zako zitakuwepo, utakuwa wewe peke yako. Yesu peke yake ndiye atakayejua mwisho wako. Amen.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza.
Yote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aweza yote. Ni Yesu, ni Yesu.